Kutoka mwaka wa 2020 kuja kufikia sasa, ni akina nani walisimama na wagonjwa wakati wa corona? Ni akina nani walisimama na wagonjwa wakati wa corona? Ni akina nani walikuwa pale outpatient? Ni akina nani walikuwa wanafanya sacrifice wakati wa corona? Sisi. Ni akina nani wakikufa hakuna pension? Sisi. Miaka ngapi bila allowances, si ndio? Hii pesa anapeleka milioni zaidi ya 100 anapelekea kanisa. Si hata sisi tunafanya hii kazi ya kanisa tu. Si kutibu ni kazi ya kanisa. Kwani chama ya uponyaji ilienda wapi? Huyo muujiza wa uponyaji ulienda wapi? Si uko hospitali? Hata sisi tupewe ajira ambayo inaweza tusaidia in future. Imagine if now this contract expires, it's over. Hakuna pension, hakuna nini. Na there is no way that we are doing the same job and we are getting a half pay. Sio ni kuumizwa? So ndio tunasema hii mgomo tutaendelea kugoma. Tunasema no services, if no equal pay, no permanent and pensionable. Sisi tuendelee kukaa nyumbani. Na one thing tunataka tuwaambie serikali ni kwamba we have papers. Tuko na papers. We have experience. Tuko na experience ya kutosha. Ni nini wakiajiri wanachukua nje wanatuacha? Wanachukua mtu fresh mwenye hata hana experience ya 5 years kwa government kama sisi, na sisi tunaachwa. Is that unfair? Hiyo ni unfair, si ndio? So tutaendelea, kila wanataka tuendelee kuendelea kwa barabara, tutazidi mpaka ile wakati watatuabsorb permanent and pensionable. Tunasimama kama clinical medicine department. Najua tuko wengi hapa, watu wa lab wako hapa, public health officers wako hapa, mpaka cha wote wako hapa, nurses tuko wako hapa kwa wingi, na tutazidi. Moja ikipewa permanent, hata ile ingine ipewe nini? Hakuna kupewa wengine nusu na wengine waachwe, na hakuna kuchukua watu ambao si experienced, waache wale experienced wakiwa wanaendelea na contract. Tunashukuru sana na wananchi waendelee kusikia. Kutoka mwaka wa 2020 kuja kufikia sasa, ni akina nani walisimama na wagonjwa wakati wa corona? Ni akina nani walisimama na wagonjwa wakati wa corona? Ni akina nani walikuwa pale outpatient? Ni akina nani walikuwa wanafanya sacrifice wakati wa corona? Sisi. Ni akina nani wakikufa hakuna pension? Sisi. Miaka ngapi bila allowances, si ndio? Hii pesa anapeleka milioni zaidi ya 100 anapelekea kanisa. Si hata sisi tunafanya hii kazi ya kanisa tu. Si kutibu ni kazi ya kanisa. Kwani chama ya uponyaji ilienda wapi? Huyo muujiza wa uponyaji ulienda wapi? Si uko hospitali? Hata sisi tupewe ajira ambayo inaweza tusaidia in future. Imagine if now this contract expires, it's over. Hakuna pension, hakuna nini. Na there is no way that we are doing the same job and we are getting a half pay. Sio ni kuumizwa? So ndio tunasema hii mgomo tutaendelea kugoma. Tunasema no services, if no equal pay, no permanent and pensionable. Sisi tuendelee kukaa nyumbani. Na one thing tunataka tuwaambie serikali ni kwamba we have papers. Tuko na papers. We have experience. Tuko na experience ya kutosha. Ni nini wakiajiri wanachukua nje wanatuacha? Wanachukua mtu fresh mwenye hata hana experience ya 5 years kwa government kama sisi, na sisi tunaachwa. Is that unfair? Hiyo ni unfair, si ndio? So tutaendelea, kila wanataka tuendelee kuendelea kwa barabara, tutazidi mpaka ile wakati watatuabsorb permanent and pensionable. Tunasimama kama clinical medicine department. Najua tuko wengi hapa, watu wa lab wako hapa, public health officers wako hapa, Mpaka cha wote wako hapa. Nurses tuko hapa kwa wingi na tutazidi. Moja ikipewa permanent, hata ile ingine ipewe nini? Hakuna kupea wengine nusu na wengine waachwe, na hakuna kuchukua watu ambao si experienced, waache wale experienced wakiwa wanaendelea na contract. Tunashukuru sana na wananchi waendelee.